Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara leo tarehe 8 mwezi wa pili 2020 imeweza kuendelea kwa michezo 9, timu zikisaka pointi 3 muhimu kusaka ubingwa, wakati wengine wakisaka pointi 3 muhimu kuhakikisha kuwa wanasalia katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa 2020 2021. Basi haya hapa ni matokeo ya michezo yote 9 iliyopigwa katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Alliance FC wakiwakaribisha Mbao FC wameweza kulazimishwa sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Nyamagana ndani ya jiji la Mwanza. Tanzania Prisons katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma wakiwakaribisha Mbeya City wameweza kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Mbeya City. Ndanda FC na Namungo FC zimetoshana nguvu kwa kutoka suluhu katika uwanja wa Nangwanda Sijaona huko mkoani Mtwara. Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga imeweza kushinda magoli 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Kagera Sugar ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Kaitaba imeweza kulazimishwa suluhu na Biashara United ya mkoani Mara. Singida United ikitoka nyuma kufungwa magoli mawili iliweza kusawazisha magoli yote mawili ikawa sare magoli 2-2 dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa Liti huko mkoani Singida. Mtibwa Sugar iliweza kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Lipuli FC katika uwanja wa CCM Gairo. Ruvu Shooting yenyewe ikikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Azam FC wao wakifanikiwa kuwafyatua magoli 3-1 KMC FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Basi kati ya michezo 8 yote ambayo iliweza kuchezwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo uliokodolewa sana macho ni ule wa Dar es Salaam Young Africans na Ruvu Shooting ya Masau Bwire uliopigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ulimalizika kwa David Molinga kuitungua Ruvu Shooting mnamo kipindi cha kwanza dakika 40, ambapo goli hilo liliweza kudumu hadi dakika 90 za mchezo huo na Yanga kujizolea pointi zote tatu muhimu. Basi haya hapa ni mambo 12 ambayo tumeweza kuyashuhudia katika mchezo huo. Jambo la kwanza, licha ya Yanga kupata matokeo mazuri ambayo yanatumainiwa kuwavutia mashabiki uwanjani kushuhudia michezo yake, lakini hali imekuwa kinyume. Mashabiki wameendelea kujitokeza kwa uchache sana uwanjani jijini Dar es Salaam kushuhudia michezo ya Dar es Salaam Young Africans. Jambo la pili, kabla ya mchezo huo, msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire alitamba kuifunga Dar es Salaam Young Africans tena katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini akaambulia kichapo cha goli 1-0 ikiwa ni Yanga waliofanikiwa kulipa kisasi. Baada ya mchezo huo, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans walimzunguka Masau Bwire kwenye gari yake na kuanza kumzomea. Jambo la tatu, kituko. Yanga kipindi cha pili ikionekana kukata pumzi kabisa na Ruvu Shooting kutawala mchezo ama kuushika mchezo vilivyo, mpira ulitoka nje mnamo dakika 69 kusini magharibi mwa uwanja, ambapo kilizuka kicheko na mshangao, ambapo mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans alirusha mpira lakini ukawa umetoka nje tena, yaani hakuguswa na mtu yoyote. Jambo la nne, kwa mshangao wa kila mtu uwanjani, wakati Bernard Morrison mzee wa kutembea juu ya mpira akisepa na kijiji kwa spidi ya hatari kuelekea langoni ndani ya 18 mbele ya mwamuzi namba 1 katika upande wa kusini magharibi mwa uwanja, alichezewa faulo ambapo ilipaswa kuwa penalty, lakini aliamuru mpira huo kuwa kona. Jambo la tano, kocha wa Ruvu Shooting Salum Mayanga na vijana wake waliingia katika mchezo huo kuanza na mfumo wa 4-1-3-2, lakini baadaye kipindi hicho cha kwanza ilionekana kuelekea kufeli kabisa mbinu hii, kwani Shishimbi pamoja na Mapinduzi Balama waliwanyanyasa sana eneo la kati na mashambulizi kuwa makali kwa upande wao. Jambo la sita, kipindi cha pili Ruvu Shooting chini ya Salum Mayanga wakabadili mfumo kwenda 4-2-2 na kumuingiza Sadati ambaye alikuja kusimama mbele ya Faizuli Maganga, huku mkongwe Shabani Kisiga Malone akiwa mstari mmoja na Jamal Simba Mnyate. Hapo ngoma ikanoga kweli kweli, pressure ikawa kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini washambuliaji wa Ruvu Shooting walikosa umakini eneo la mwisho na kuweza kushindwa kusawazisha goli hilo. Jambo la saba, katika eneo la kiungo la Ruvu Shooting alikuwepo bwana mmoja anaitwa Zuberi Dabi ambaye baada ya mfumo kubadilika kipindi cha pili alikata kabisa mawasiliano ya Haruna Niyonzima pamoja na Mapinduzi Balama na kuonekana kuwa wanatembea tu uwanjani bila kufanya kazi yoyote na kuifanya Yanga iusake mpira kwa tochi na kusababisha Yanga kuonekana kuwa si chochote si lolote, lakini Ruvu Shooting wakishindwa kwenda kukwamisha mpira wavuni. Jambo la nane, tatizo kubwa la Dar es Salaam Young Africans kuonekana inakata pumzi ni kukosa huduma ya ukabaji kwa Niyonzima na Balama Mapinduzi.
Baada ya dakika 60 tu mzigo wote wa ukabaji ukabaki kwa Papi Kabamba Shishimbi. Bahati mbaya zaidi, mida hiyo pia timu inakosa kabisa striker mwenye uwezo wa kuhold mipira mbele. Mpira ukienda sekunde moja unakuwa umerudi na pressure kuendelea eneo lao na mashabiki kuomba mpira uishe, kwani wapinzani muda wowote wanaweza kupata goli. Jambo la tisa, golikipa wa Dar es Salaam Young Africans Metacha Mnata hajaruhusu bao, lakini amekuwa na makosa mengi sana ambayo kuna siku yatakuja kuikarimu timu. Wakipatikana mastraika makini, basi wanaweza kumtungua magoli na Dar es Salaam Young Africans kumuona kuwa ni golikipa asiyefaa. Anatakiwa kuwa makini zaidi kwenye maamuzi yake anapokuwa langoni. Jambo la 10, binafsi kwa upande wangu man of the match alikuwa ni kipa wa Ruvu Shooting, kwani kwa uhodari wake aliinyima Yanga kalamu ya magoli. Hata goli lililofungwa lilikuwa ni uzembe wa hali ya juu wa mabeki wake, akianzia aliyemwachia Nchimbi kupiga cross mbele yake na Molinga akiwa huru kabisa aliupiga kichwa mpira na kuweza kutinga nyavuni na kuiandikia Dar es Salaam Young Africans goli pekee lililoweza kuipa pointi 3 muhimu. Jambo la 11, mwamuzi wakati alichezesha vizuri kabisa mchezo huo kati ya Ruvu Shooting na Dar es Salaam Young Africans na kuweza kuzitafsiri vizuri kabisa sheria 17 za kandanda bila kuwasahau washika vibendera wake licha ya makosa yao machache ikiwemo kuinyima Yanga penalty. Jambo la 12 na la mwisho, mchezo huo uliogawanyika katika vipindi viwili, Yanga ikitawala kipindi cha kwanza na kupata goli na Ruvu Shooting kutawala kipindi cha pili, lakini wakishindwa kukwamisha mpira wavuni. Yote kwa yote, mashabiki walipata burudani nzuri kabisa na mashabiki wa Yanga wakitoka meno yote 32 nje kwa ushindi huo mwembamba, huku wakiwatania watani zao wa jadi Simba Sports Club ambao waliweza kupoteza mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Baada ya michezo hiyo 9, msimamo wa ligi kuu sasa unasimama kama ifuatavyo. Simba Sports Club wanaendelea kuwa kileleni wakiwa wamecheza michezo 20 na kujikusanyia pointi 50. Azam FC inashika nafasi ya pili michezo 20 pointi 41. Dar es Salaam Young Africans nafasi ya tatu michezo 18 na pointi 37. Kagera Sugar nafasi ya 4 michezo 20 na pointi zao 34 sawa na Coastal Union katika nafasi ya 5 michezo 20 na pointi 34. Nafasi ya sita hapo Namungo FC michezo 19 na pointi 33. Nafasi ya saba hapo JKT Tanzania michezo 20 na pointi zao 30 sawa na Polisi Tanzania katika nafasi ya 8 michezo 20 na pointi 30. Nafasi ya tisa wapo Lipuli FC michezo 20 na pointi 28. Nafasi ya 10 wapo Ruvu Shooting michezo 20 na pointi 26. Nafasi ya 11 Tanzania Prisons michezo 20 na pointi 25 sawa na Biashara United katika nafasi ya 12 michezo 20 na pointi zao 25. Nafasi ya 13 wapo Mtibwa Sugar FC michezo 20 na pointi zao 23. Nafasi ya 14 wapo Alliance FC michezo 20 na kujikusanyia pointi zao 22. Nafasi ya 15 wapo KMC FC michezo 20 na pointi zao 20. Nafasi ya 16 wapo Mbao FC wakicheza michezo 20 na kujikusanyia pointi 19. Nafasi ya 17 wapo Mwadui FC michezo 19 na pointi 18. Nafasi ya 18 wapo Mbeya City michezo 20 na kujikusanyia pointi zao 17 tu. Ndanda FC katika nafasi ya 19 michezo 20 na pointi zao 16 tu hadi sasa. Singida United wanaendelea kuburuza mkia katika nafasi ya 20 wakiwa michezo 20 na kujikusanyia pointi zao 11 tu hadi sasa. Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa katika raundi ile ya pili ambayo ni mzunguko wa lala salama. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.